Basi mtazamaji, hayo yakijiri, Waswahili siku zote wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Basi nchi yetu ya Kenya hii leo inatarajia kumkaribisha mke wa rais wa Marekani, huyu ni Jill Biden, ambaye anatarajiwa kuwasili hapa Kenya katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Na Jill Biden inakuwa ni mara yake ya kwanza kuzuru Afrika. Alianzia na Namibia katika ziara yake ya siku ya tano, na hapa nchini Kenya anatarajiwa tu kuzungumzia mengi kuhusiana na kuwawezesha wanawake hata pamoja na vijana. Na mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Odwar amekita kambi katika uwanja wa kimataifa Jomo Kenyatta tayari kumpokea mgeni. Vincent, habari za kwako? Hebu tujuze, mgeni kashawasili ama tunamsubiria hadi wakati upi?
Naam, Sadakta, nimepiga kambi hapa katika angatua ya Jomo Kenyatta ambapo mke wa rais wa Marekani Jill Biden anatarajiwa kuwasili hapa mwendo wa alasiri, na tunasubiri tu yeye kufika ili aweze kuanza ziara yake ya siku tatu hapa nchini Kenya. Hii itakuwa mara yake ya tatu kuweza kutembelea Kenya na mara yake ya kwanza kuweza kutembelea Kenya akiwa mama wa taifa la Marekani, lakini kwa ujumla ameweza kutembelea bara la Afrika mara sita. Na tukiangalia tu ile ratiba kuhusiana na ziara hii yake ya siku tatu ni kuwa Bi Jill Biden ataweza leo akishafika hapa katika angatua ya JKIA, baada ya hapa ataweza kuondoka kuelekea katika ikulu ya Nairobi ambapo anatarajiwa kupokelewa na mama wa taifa la Kenya Bi Rachel Ruto, na kisha baada ya hapo tunaambiwa kwamba huenda kesho ama kesho siku ya Jumamosi ataweza kuhudhuria shughuli mbili katika eneo bunge la Kibra, ambalo shughuli ambayo itakuwa inahusisha masuala ya kuweza kuendeleza wanawake na akina mama kiuchumi, na mojawapo ya makundi ambayo atatembelea ni lile kundi la Joy Women ambalo huwa linaongozwa haswa na Bi Rachel Ruto kuhusiana na kuweza kustawisha na kuendeleza wanawake kiuchumi, na ataweza kuhudhuria shughuli hiyo kesho, na atakuwa na shughuli mbili za kuhudhuria kesho katika eneo bunge la Kibra. Na pia tunafahamishwa kwamba siku ya Jumapili Bi Jill Biden ataweza kutembelea kaunti ya Kajiado ambapo anatarajiwa kuweza kupatana na wanajamii ama jamii ya wafugaji, kuweza kujihusisha na shughuli ya kuweza kuwashawishi na pia kuwafanya waweze kuona umuhimu wa kuweza kuingilia shughuli au masuala ya kilimo, haswa wakati huu ambapo kuna janga la ukame na ukosefu wa mvua pamoja na ukosefu wa chakula. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo pakubwa yatahusisha ratiba ya mama wa taifa la Marekani Bi Jill Biden. Lakini kimsingi ziara hii itakuwa inalenga kuweza kuimarisha uhusiano kati ya Marekani na nchi ya Kenya, na pia katika malengo yao ya baadaye ya kuweza kuimarisha uhusiano kati ya Marekani na bara la Afrika. Kwa hivyo ni swala ambalo ni ziara ambayo ina umuhimu mkubwa sana katika taifa letu la Kenya, manake Kenya, uhusiano kati ya Kenya na Marekani umekuwepo, na kumbuka kwamba wakati wa enzi ama uongozi wa rais mstaafu Mwai Kibaki na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Kenya ilionekana haswa kuegemea upande wa Uchina, lakini tumeweza kuona tangu Rais William Ruto alipochukua usukani amekuwa akielekea kuelekea Marekani, na tumeweza kushuhudia kwamba pale alipoapishwa aliweza kufanya mikutano kadhaa na maafisa wakuu wa serikali ya Marekani, na pia tuliweza kuona hata yeye baada aliweza kuweza kutembelea jiji la Washington DC pindi tu baada ya kuapishwa. Kwa hivyo hii inaonyesha jinsi uhusiano kati ya Marekani na Kenya ni muhimu sana kwa serikali iliyopo sasa, na ni ziara ambayo tutakuwa tukifuatilia tuone matunda yake na mustakabali wake utakuwa upi. Manake kumbuka kwamba taifa la Kenya limekuwa likihitaji sana Marekani, kwa mfano usaidizi wa Marekani katika harakati zake na mikakati yake ya kukabiliana na ugaidi katika mataifa yanayozingira Kenya, kwa mfano kule Somalia, kundi la gaidi la Al-Shabaab. Kwa hivyo hii ni mikakati ambayo Kenya hutegemea sana ama uhitaji uhusiano bora na Marekani ili kuweza kupata usaidizi ule unaofaa. Na pia kumbuka kwamba Marekani ni taifa, ndilo taifa tajiri sana duniani, na pia ni taifa ambalo liko na Uwezo mkubwa wa kijeshi duniani. Kwa hivyo uhusiano wake na Kenya ni muhimu sana na ni kitu ambacho Rais William Ruto pamoja na serikali ya Kenya ingependa kuweza kuhakikisha kwamba ni uhusiano utakaoendelea kunawiri na ni uhusiano ambao utaendelea kusaidia ili mataifa hayo yote mawili yaweze kufaidika kutoka kwa mengine kuelekea mbele. Kwa hivyo kwa sasa wanahabari tumepiga kambi hapa na tunasubiri, na kuna wale wanahabari ambao wataandamana na Bi Jill Biden katika ziara hii na wengine watasalia hapa. Kwa hivyo kwa sasa ni harakati tu ya kusubiri kuweza kuona jinsi shughuli itakuwa na jinsi mustakabali wa Kenya na Marekani utakavyokuwa kuelekea mbele, haswa wakati huu ambapo kuna mambo mengi ambayo yamejiri duniani. Kwa mfano, unajua kwamba Kenya ndilo lilikuwa taifa la kwanza barani Afrika kuweza kukosoa hatua ya nchi ya Russia kuweza kushambulia taifa la Ukraine, na huku mataifa mengine barani Afrika walikuwa wamesalia kimya, na hiyo inaonyesha jinsi Kenya inajituma katika kuimarisha uhusiano wake na Marekani. Maanake unajua kwamba Marekani imekuwa mstari wa mbele kuweza kusaidia Ukraine kukabiliana na Russia, na wale wadadisi pamoja na wataalamu masuala ya kigeni wanasema kwamba huu ni wakati ambapo Kenya lazima ichukue msimamo kuhusiana na masuala ya kimataifa, na hawawezi kuzidi kusalia kimya kuhusiana na masuala haya, na kwa hivyo Kenya lazima kuelekea mbele ichukue msimamo wake kuhusiana na masuala tata, haswa wakati ambapo tunaangalia kwamba kutakuwepo na uwepo wa vita baridi haswa kati ya miongoni mwa Russia, Uchina na pia Marekani. Kwa hivyo haya ni masuala ya kitaifa muhimu, ya kisiasa pia muhimu, na pia Kenya lazima iweze kutafuta nafasi yake kabambe katika ulingo huo wa kimataifa. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa, na pindi tu atakapowasili hapa nchini pamoja na wale ambao wanaandamana naye, tutaweza kukujuza yale yanajiri na yale yatakayochipuka kuelekea mbele. Lakini cha msingi ni kwamba ni ziara ambalo linalenga kuimarisha ubia uliopo kati ya Marekani na nchi ya Kenya. Kwa sasa ni hayo tu, na kurejesha hadi studio.